Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Hali ya taharuki, sintofahamu, hofu na wasiwasi mkubwa vimeweza kuibuka tena katika jiji la Dar es Salaam, na hii ni baada ya sanduku jingine la kutatanisha lililohusishwa na imani za kishirikina kuonekana katikati ya jiji hilo maarufu nchini Tanzania, likiwa limetelekezwa, likiwa lijulikani limetoka wapi na likiwa lijulikani limefikaje fikaje katika mazingira yanayozungukwa na watu wengi muda wote bila kuonekana. Hii ni Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe ili usionazikosa taarifa zetu. Hii ni taarifa kwa undani juu ya sanduku liloonekana stendi ya mabasi Mwenge, sanduku liloibua hofu na taharuki kwa wafanyabiashara wa eneo hilo, huku likihusishwa na imani za kishirikina, ambapo wengi walitamani kufahamu ndani lilikuwa na nini na lilifikaje fikaje stendi hapo bila aliyelifikisha kuonekana. Taarifa ni kwamba hofu ilitanda katika kituo cha mabasi ya Tegeta kilichopo maeneo Mwenge jijini Dar es Salaam Agosti 6, 2026 baada ya sanduku ama boksi lisilojulikana kilichomo ndani yake kukutwa likiwa limetelekezwa eneo hilo la stendi, tukio ambalo lilizua hofu miongoni mwa wananchi na wasafiri, huku wengi wakitaka kufahamu boksi hilo lina nini na kwa nini lilitelekezwa bila mwenyewe kujulikana. Boksi hilo lilikuwa limefungwa na kufuli na kuzungushiwa kamba ya nguo kwa staili ya msalaba. Maswali mengi kwa wananchi wa eneo hilo walikuwa wakijiuliza boksi hilo limefikaje fikaje kwenye stendi hiyo, kwani hakuna aliyemuona aliyelileta, na pia stendi hiyo ina watu muda wote. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa wa Mlalakuwa Suleiman Masare, alidai kwamba boksi hilo lilionekana katika eneo hilo tangu jioni ya Jumatano ya Agosti 5, 2026, lakini hakuna mtu alijitokeza kulichukua wala kueleza linamilikiwa na nani. Baada ya taarifa hizo kufikishwa kwa mamlaka husika, jeshi la polisi lilifika eneo la tukio na kuanza kulilinda ili kuhakikisha usalama wa wananchi pamoja na kuzuia watu kulisogelea kabla ya uchunguzi wa awali, ambapo baadaye jeshi la polisi lililichukua boksi hilo na kwenda nalo kituo cha polisi Mabatini Mwananyamala kwa ajili ya uchunguzi wa umakini, ikiwemo kulifungua kwa tahadhari kubwa ili kujua ndani yake kuna nini na kama linaweza kuwa na hatari yoyote kwa mwananchi. Sasa baada ya jeshi la polisi kwenda kufanyia uchunguzi boksi hilo, walirudi na kutoa taarifa kwa umma inayosomeka na kwenda kunukuu: taarifa kwa umma. Polisi Dar es Salaam yatoa ufafanuzi wa sanduku lilotelekezwa eneo la Mwenge. Jeshi la polisi kanda maalum wa Dar es Salaam tarehe 6 Agosti 2026 majira saa 3 asubuhi eneo la Mwenge Kinondoni, katika kituo cha daladala cha mabasi yaendayo Tegeta lilionekana sanduku kubwa lililotengenezwa kwa mbao, mlango wake ukiwa umebanwa kwa kufuli na kuzungushiwa kwa kipande cha kitambaa kwa mtindo wa jumlisha, likiwa limetelekezwa na mtu au watu wasiofahamika. Hali hiyo ilizua taharuki na hisia mbalimbali kwa wananchi waliovutika katika eneo hilo. Timu ya wachunguzi kutoka jeshi la polisi baada ya kufika walifanya uchunguzi wa awali na kulifungua sanduku hilo, ambapo walikuta ndani yake kipande cha mbao kilichochongwa kwa mithili ya mguu wa kiti au kitanda cha mbao cha mtindo wa kizamani. Jambo hilo linaweza kuhusishwa na imani za kishirikina au kuwepo kwa nia ya kuzua taharuki miongoni mwa jamii. Taarifa hii ilitolewa na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, ambapo mtazamaji wangu, Wanasema baada ya kufungua sanduku hilo, ndani yake walikuta kipande cha mbao kilichochongwa kwa mithili ya mguu wa kiti au kitanda cha mbao cha mtindo wa kizamani. Jambo hilo linaweza kuhusishwa na imani za kishirikina au kuwepo kwa nia ya kuzua taharuki miongoni mwa jamii. Hichi ndicho kilichokutwa ndani ya boksi hilo ambalo liliibua taharuki kubwa, huku maswali mengi yakiwemo kwa wakazi na wasafiri. Boksi hilo lilifika vipi stendi ya Mwenge wakati kila muda kuna watu na hakuna aliyeona mtu akilifikisha eneo hilo? Na hii ndo sababu kubwa boksi hilo kuhusishwa na imani za kishirikina. Hii ndo taarifa ambayo iliibua taharuki na hofu pamoja na wasiwasi kwa wakazi wa Dar es Salaam, na sisi tumekuletea kwa undani kabisa. Hii hapa ni Mseto Media. Kwa lolote, tuachie maoni yako hapa chini.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.